Romain Folz, mimi nataka niwaambie watakaopata mateso waliopo hapa, tutakaoshiriki michuano pamoja hapa Tanzania, kuanzia CRDB, NBC, Ngao ya Jamii, lakini watakaoshiriki klabu bingwa ndio watasimulia kwamba huyu Romain Folz, huyu Romain huyu hastahili kuwepo kwenye mpira.
Kwa namna ambavyo umemtizama pia Celestine Ecua, umeona kuna tofauti yoyote kati ya nafasi ya wingi iliyocheza na hii ambayo ni mpya?
Mimi aisee, kwa yule jamaa yule, ile mashine ile, yule jamaa nilichokuja nikaangalia, nikakaa, nikafikiria, nikasema huyu jamaa angekuwa na mguu kama wa Khalid Aucho, angekuwa na mguu kama wa Aldi, sielewi ingekuwaje. Magolikipa sidhani kama angekuwa na daka. Mipira yake sidhani kama angekuwa. Yule jamaa kwanza alicheza ana mikimbio fulani hivi. Uliona kuna tukio moja liloenda kudondoshwa. Nani aliona ile movement alivyochukua ule mpira? Nani aliona? Kama mtu ambaye ulifuatilia klipu za Ronaldinho, kama ulifuatilia klipu za nani? Ronaldinho, unamuona Celestine Ecua Ronaldinho mtupu. Unamuona Celestine Ecua Ronaldinho mtupu. Kama uliwahi fuatilia klipu za Ronaldinho wakati anacheza mpira, ndio unamuona Celestine Ecua.
Lakini wanasema kwamba ni mchezaji machachari ila sio hatari, kwa maana hakuna attempt ambayo ilifanyika ya 100% kwa ilipita kwenye miguu wake.
Labda ndio maana tunasema unavyoangalia game ya Yanga inatakiwa usiwe na mawazo mambo mengine. Yaani usiwe na mawazo mengi. Wewe focus tu kwenye game ndio utaelewa wachezaji wa Yanga nini wanakifanya. Kwanza alikuwa anazigonga zile moja moja, utafikiri sio nini. Hana mambo mengi. Umenielewa? Lakini akiona kijiji kipo, kuna uwezekano wa kuitisha mkutano, alikuwa anafanya. Sasa sielewi, inawezekana alikuwa huyo mtu anayezungumza kwamba hakuona ile 100% ya Celestine Ecua. Uwezekana alikuwa anawaza, umenielewa, kwamba hii Yanga tukikutana nayo itakuwaje. Sasa kama unawaza hii Yanga itatupigaje, halafu unawaza wakati huo umwangalie Celestine Ecua, huwezi ukatoka na majibu yaliyo sahihi.
Kwa kikosi cha ushindani umekiona
100%. Asilimia, yani juzi kwanza uangalie mabeki, umenielewa? No Zimbwe nani Junior, umenielewa? No Dickson Job, no Israel Mwenda, no Israel Mwenda alikuwepo. Mpaka yani Israel Mwenda niliona kama amekuwa kama mara 12 sio kwa timu ya wapinzani, umenielewa? No nani Ibrahim Bacca. Tukitaja forward watasema nani? Mzize sasa hivi tunazungumza bilioni 5 10 kuendelea. Umenielewa? Tusimtaje sasa hivi. Tusimtaje sasa hivi. Mzize ana package yake. Bila hao tu. Wale jamaa walipiga shoot on target.
Andy Boyeli
Sasa
wanasema
ngoja nikwambie. Andy Boyeli goli alilolifanya, alilolifunga le. Umenielewa? Kwanza lidashi kama anataka kutumia mguu wa kulia, akampoteza mpinzani, akamrudisha, kaweka ile goli. Nikawa namwangalia, kuna clip nitaziunganisha waandishi, ndawatumieni. Wakati Simba anacheza na Power Dynamos ya Zambia, kuna mabeki walikuwepo pale zaidi ya wanne, umenielewa? Zaidi aliwakusanya akawaambia huu mkutano hauwahusu. Alafu golini alikuwepo ya Ayubu Lakred, akamweka. Ndio alichokuwa amekifanya juzi pale, ndio alichokifanya. Kwa hiyo nitaichukua ile clip ya Simba, nitachukua na clip ya nani tuliocheza na Lion Sport, ndawaambia ipi ilikuwa kali zaidi.
sawa. Baada ya mchezo kutamatika, tunamaliza Uchebe. Baada ya mchezo kutamatika, watu wengi wamesema kwamba Young Africans mlicheza na timu ambayo ni dhaifu, kwa maana ilikuwa haishambulii, lakini iliwapa mwanya mkubwa sana wa kucheza, japokuwa wao walikuwa wako nyumbani na nyinyi mlikuwa ugenini. Ni kweli mlicheza na timu dhaifu ama Young Africans nyinyi mlionyesha ubora wa hali ya juu?
Siku zote ili uweze kujua kwamba ni dhaifu au si dhaifu, lazima ushindanishe kitu bora na kisicho bora. Umenielewa?
Na au tuseme tuchukue kwamba hizi zote ni glasi mbili umezitengeneza. Umenielewa? Wewe unapokuwa unaangalia hivi unaweza kusema hiki ni bora zaidi. Hiki ni bora zaidi kutegemeana na wewe unavyoweza kujaji. Kwa hiyo Yanga mnaweza kila mtu atasema vile anavyoweza kwamba Yanga alikuwa bora, alicheza na timu mchekea kwa sababu Lion Sport alionyesha uwezo mdogo. Lakini Lion Sport angekuwa ametufunga Yanga, wangezungumza Yanga ni dhaifu kuliko nani? Lion Sport. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni bora. Siku zote Yanga tumejiweka kwenye standard. Sisi ni bora. Hatuna mtu ambaye anaweza katutoa kwenye kiwango chetu cha ubora. Ndio maana mnamuona Lion Sport kama mbovu. Wewe mbona uzungumzi huyu aliyogongwa mara 5 mfululizo?
Tuko hapa kwanza kwenye upande wako. Lassine mmoja kati ya wachezaji ambao wakati wa kutambulishwa kwake nilizungumza kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameimbwa sana Mali huko ambako ametoka Stade Malien.
Mbona kama una hasira naye?
Kwa namna ambavyo mtizama, japo aliingia dakika za jioni, ni kweli story inaenda kubadilika kutoka kule Stade Malien kuja hapa Young Africans.
Mimi nataka niwaambie katika msimu ambao tumefanya usajili bora ni msimu huu.
Ndio. Huu hapa.
Huu msimu 25 26. Umenielewa?
Ndio.
Kama najaribu kuweka sawa mambo fulani. Mnakumbuka msimu uliopita tunahama Azam Complex, tunakuja KMC. Walisema pale Yanga tumekimbia nini? Kamera zinaonyesha tunatumia nini? Sindano. Na akasema kipindi cha pili Yanga wachezaji wakienda vyumbani wanawabusi na masindano, sio? Tunazungumza stories zilikuwepo kwamba kipindi cha pili Yanga inakuwa kama imejichaji hivi.
Zilikuwepo.
Kwa nini? Sasa tukaambia hii ni Yanga ambao tunaona wachezaji wengi natakiwa wapishe. Sasa tumefanya usajili bora kuliko msimu yote. Tumefanya usajili bora kuliko misimu yote.
Bora. Wewe.
Sasa msimu huu waambie wakae makini, yani wanapokuja uwanjani kuangalia game za Yanga wahakikisha wanakuwa na notebook.
Turudi kwenye swali Lassine Kouma, kwa jinsi ambavyo umemtizama, anatoa majibu sahihi ya kile ambacho alikionyesha kule kulingana na jinsi ambavyo ulimtizama japo kwa dakika chache.
Ndio maana mimi nilitaka nikwambie hapo kwamba katika vitu ambavyo tumevipata kama ni mali kama ile pale Lassine, ujue yuko hapa mazoezini KMC, kuna timu vilabu vimeanza kuweka ofa mazoezi, vimeanza kuleta nini ofa.
Ni mali Lassine Kouma.
Haya, kaonyesha game juzi, dakika chache tu, dakika chache. We subirieni msimu ukianza, Yanga msishangae tunaambiwa tumeuza mchezaji bilioni 10.
Uchebe, tukimaliza na hili na tukiweka nukta hapa kwa upande wako, Young Africans mnaonekana kama hamkutaka kumpongeza Rais Wallace Karia kwa kile ambacho amepita ndani ya uongozi wa TFF. Pengine labda hili nyinyi Young Africans, bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, mna kisasi nao ama nyinyi ndio inasemekana ya kwamba wale watu mliokuwa mkiwatuma kwa ajili ya kwenda kutafuta replacement ya mheshimiwa ndio ambayo imewafanya nyinyi mshindwe kutoa mpaka salamu za pongezi?
Kwanza nikujibu kama hivi kwamba cha kwanza lazima tukubaliane, unavyokuwa mwanaume au baba ustahili kuwa mnafiki. Simamia msimamo wako, umenielewa? Yanga tushasimamia msimamo kutoka mwanzo, hatuna imani na uongozi huu. Mpaka anaingia kwenye mchakato akawa na wagombea wenzie, tumesikia kelele nyingi kwamba huu mchakato wa uchaguzi umekiuka nini? Sheria. Umekiuka sheria. Leo hii Yanga hata endorsement hatukutoa kwenye uchaguzi, sisi hatujashiriki. Nije kwenye kumpongeza, si ningekuwa mnafiki? Si ningekuwa mnafiki? Ningekuwa mwanaume dhaifu. Sio mnasemaga mwanaume rijali? Yanga sio hivyo. Yanga sio Yanga kisha simamia msimamo, imesimamia. Na kukubali na kukubali. Sikukubali, sikukubali. Kwa sisi tulishasema hatuko tayari kuwa naye.
Hiyo hamko tayari kuwa naye, lakini mko tayari kuongozwa.
Kuna wakati hata ukipinga, umenielewa? Ndio maana siku zote wanasema kuna mtawala anatokea, wanaomkubali wasiomkubali, lakini anakuwa ni nani? Mtawala.
Wewe mmekubali.
Tusimamie hapa, mmekubali kuongozwa naye.
Sio tumeelewana? Eh?
Tusimamie hapa. Kwa hiyo Young Africans mmekubali kuongozwa naye.
Kama waliopewa mchakato wakausimamie mpaka mwisho, wao wameona ndo anafaa, wacha tutawale, ndo wakati wake.
Nyie nani?
Maana kila jambo lina wakati wake.
Kiufupi mmekubali.
Yaani sisi shida yetu ni kutaka kujua
Tungetoa hongera, tungetoa endorsement, tungetoa mwakilishi kwenda kupiga kola.
Mmekubali. Au bado mnakataa?
Hatujakubali. Hatujakubali.
Ndio ashakuwa rais.
ndo amekuwa rais, ndo anawaongoza.
Ndio maana tunasema tunasubiri wenye mamlaka makubwa na mpira. Kama wao watafika mwisho watasema no doubt huyu anatakiwa aende miaka 4, mimi ni nani?
Wewe unampenda lakini?
Wanasema hata usiyempenda kafanyaje?
Taje.
Usiyempenda?
Na basi ushampenda.
Bwana Uchebe, shukran sana bwana. Shukran sana Uchebe.